Katibu wa Itikadi, Siasa na Uenezi kata ya Mwakizega akiambatana na katibu tawi pamoja na mwenyekiti wa tawi la Katete A, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Katete A, makamu mkuu wa shule ya msingi Katete A. Katibu mwenezi wa itikadi, siasa na uenezi ameweza kukabidhi vifaa vya mtoto Rajabu Othman Mkiwa ambaye anafadhiliwa na January Benson Kizito. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kidato cha kwanza tarehe 13 Januari 2025. Katibu wa itikadi, siasa na uenezi kata ya Mwakizega ameeleza mengi na huku akimshukuru January Benson Kizito kwa moyo wake na uzalendo alionao katika kuhakikisha anawagusa vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu, wakina mama wajane, pamoja na maeneo mengine ya kimaendeleo zaidi. Katibu wa itikadi ya siasa na uenezi amemwelezea pia January Benson Kizito kwamba ni kijana wa mfano na wa kuigwa katika shughuli mbalimbali na kuweza kujitolea katika maendeleo na mambo mengi yanayogusa jamii. January Benson Kizito anaadhimisha leo siku ya kuzaliwa na Nguruka TV tunasema happy birthday to you January Benson Kizito, mwana maendeleo kweli, mchapakazi na mwanasiasa mkongwe katika jimbo la Kigoma Kusini. Hii ni Nguruka TV, endelea kufuatilia mambo mengi zaidi na zaidi. Kubwa zaidi katika zoezi la ukabidhi vifaa hivyo. Mbali na hayo, katibu mwenezi aliweza kumkaribisha mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Katete A, naye mheshimiwa mwenyekiti aliweza kutoa maombi kadhaa kwa January Benson Kizito, ikiwa ni pamoja na kuomba mifuko ya theluji, mifuko ya simenti katika shughuli ya ujenzi wa msingi uliopo ya shule ya msingi Katete. Lakini pia ameweza kuzungumzia kwamba matofali tayari yapo, matanuli takriban mawili yapo ya kutosha kukamilisha vyumba viwili vya madarasa ambavyo msingi tayari umekwisha tengenezwa, lakini pia mchanga upo, kubwa zaidi ikiwa ni pesa ya fundi pamoja na theluji ambayo amemwomba January Benson Kizito katika moja ya sehemu yake aweze kuwasaidia ili kuhakikisha changamoto hizo zinaweza kutatuliwa. Mbali na hayo, katika upande wa michezo, mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Katete amemwomba January Benson Kizito kuweza kuwasaidia vifaa mbalimbali vya michezo kama mipira, jezi pamoja na magoli ya vyuma. Hii ikiwa ni changamoto kwamba eneo lililokuwepo kwa sasa limepitiwa na mradi wa barabara ambao unapita, kwa hiyo wanaanzisha kiwanja kipya na hivyo kinahitaji kuwa kiwanja bora na cha kisasa zaidi. Karibu sana, mimi naitwa Mwinyi Haruna Mtula, hii ni Nguruka TV.
Na kwa majina naitwa Jile Leani Kapinga, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwakizega. Mbele yenu hapa nimepokea vifaa vya kijana wetu huyu. Alikuwa na uhitaji wa vifaa vya elimu, amefaulu kwenda kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya kata ya Mwakizega. Alikuwa na uhitaji maalum wa kukosa vifaa vya shule, lakini Chama cha Mapinduzi kinapenda kutoa shukurani za dhati kwa muhisani Bwana Januari Kizito aliyejitokeza kwa ajili ya kumsaidia na kumshika mkono kijana huyu kwa ajili ya tatizo lake au kwa ajili ya changamoto zake za kielimu. Na lengo kubwa tunaposema kwamba tunapotoa taarifa za uhitaji mbalimbali katika kata yetu ya Mwakizega au katika nchi ya Tanzania, lengo ni kuhakikisha tunapata watu kwa ajili ya kutuunga mkono au kutushika na kuwapa faraja vijana kama hawa ambao ni taifa la kesho. Mimi nimshukuru sana ndugu Januari Kizito kwa kuona hili, na niombe tu asiishie hapo, aendelee kutunga mkono kwa sababu sio huyu mmoja, inawezekana ni mmoja kati ya wengi aliyejitambua na kujitokeza na kuhakikisha na yeye anapata stahiki yake ya elimu. Sasa sisi sote tulioko hapa mbele yangu kuna kiongozi wa tawi, ni mkabidhi vifaa hivi nilivyokabidhiwa na ndugu na mwakilishi wa Mheshimiwa Januari Kizito kwa ajili ya kuhakikisha na yeye anamkabidhi kijana wetu kwa ajili ya swala lake la kielimu. Mimi kama katibu mwenezi wa kata ya Mwakizega namkabidhi vifaa hivi vya shule mwenyekiti wa tawi la Katete A, ambavyo ni boksi moja la kalamu, ni pea moja ya viatu, dazeni mbili za kaunta buku A4 kwa 2, Mashati mawili na suruali mbili kwa ajili ya kijana wetu kwa mahitaji yake ya kielimu.
Mimi mwenyekiti wa tawi la Katete A kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi niko tayari kwa kupokea vifaa vya shule kwa niaba ya mwanafunzi huyu ambaye msaada huu umetoka kwa Bwana January Kizito, ambaye yeye kama yeye tunamshukuru kwa sababu ya kuweza kufanya hili ambayo aliweza kulifanya leo, na sisi tuko tayari kuweza kulipokea hili na kuweza kumkabidhi mwanafunzi ambaye tayari alikuwa na mahitaji maalum kwa niaba ya vifaa vya shule. Na tunawaomba watu wengine ambaye wanaweza kuwa wanaguswa na neno kama hili alilofanya Bwana January Kizito, ili na wao waweze kufanya kitu kama hicho. Mimi kama mwenyekiti wa tawi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mwakizega nimepokea vifaa kama hivi na kumkabidhi mwanafunzi huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti Nyavyombo, unamzungumziaje January Benson Kizito? Hii imekuwa si mara ya kwanza kufanya shughuli hizi za kuwashika mkono vijana wanaohitaji maalum. Tumeona wengine wakiwa hadi chuo kikuu Dar es Salaam na wengine wakiwa form 5 na form 6. Kwa maeneo yako sasa tunaanza kuguswa na kijana huyu, lakini pia ratiba ikiwa ni vijana wengi wataguswa zaidi katika kata yako na katika matawi mbalimbali pia ambao wanahusika katika mahitaji haya maalum. Binafsi wewe unamuelezeaje January Kizito nje ya kwa leo kwa tukio hili?
Mimi January Kizito ninamuelewa kama ni mtu ambaye ni muelewa na kisha ni mtu ambaye anatambua mahitaji ya watu ambaye wana hali ambaye sio nzuri, na tunamuomba aendelee kufanya kitendo kama hichi, kwa sababu January ni mtu ambaye ameguswa na tendo kama hili, na tunamuomba aendelee kuguswa na matendo kama haya popote pale ambapo kutakapokuwa na mahitaji maalum kama haya. Sisi tunamuelewa kama ni mtu mmoja ambaye anastahili kuwepo katika eneo hili katika kuendelea kutusaidia sisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mambo haya January Benson Kizito huenda ni kwa sababu labda ni mwanasiasa. Uliwahi kusikia kwamba January Benson Kizito anafanya hivi ni kwa sababu ya siasa?
Hapana, kwani tu wapo wanasiasa wengi sana ambaye wapo na hawajaweza kufanya kitu kama hichi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameguswa na kitu kinachoitwa elimu. Kwani hata yeye kama asingeguswa kwenye elimu haya asingekuwa anayafanya. Na wapo wanasiasa wengi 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 zaidi, wengi kabisa ambao waliopo, lakini hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Mimi namuheshimu Bwana January Kizito kama mtu ambaye ameguswa na matendo kama haya.
Naitwa Ajabu Ismaili, namshukuru Benson Kizito kwa kunisaidia kupata mavazi na vifaa vya shule.
Babako yupo na mama yako katika interview ya kwanza alisema baba yako yupo lakini hajui aliko. Wewe unafahamu nini kuhusu baba yako?
Mimi aliniambia kwamba eti baba yangu na mama yangu aliachana mimi na mimba miezi mmoja, ndio mama akaja nyumbani, wamenilea wakina mjomba hapa, nimekulia kwa bibi na wakina mjomba ndio walikuwa wananilea wananihudumia vitu hadi naanza chekechea hadi namaliza la saba, na wakina mjomba walikuwa wananisaidia. Ndio hivyo, hata sijui baba yangu na wala sijamuona.
Leo unakwenda sekondari sasa na uko na mjomba wako huyu huyu. Nini matarajio yako Mwenyezi Mungu akikujalia huko mbele?
Matarajio yangu ni kuja kuwasaidia wakina mjomba na wote walionisaidia huko kuanzia na niko tumboni kwa mama hadi nazalika duniani.
Wapo watoto wengi sana wenye changamoto kama zako lakini hawajapata nafasi. Wewe umepata nafasi kwa Mwenyezi Mungu. Nini unashukuru?
Nashukuru kwa sababu familia yangu ilikuwa haina uwezo wa kunisomesha sekondari. Kwa hiyo namshukuru Benson Kizito kwa kunisaidia vifaa vya shule.
Kwa majina naitwa Mwalimu Laurent Mhoja Runenge, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Katete A. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili ambalo limetokea siku ya leo. Kijana huyu Rajabu Ismaili Mkiwa tumemlea tokea darasa la kwanza mpaka anahitimu darasa la saba.
Uwezo wake ulikuwa mkubwa darasani. Bahati nzuri alifanikiwa kupata ufaulu mkubwa wenye wastani wa daraja A. Changamoto ilikuwa ni ukosefu wa pesa ambazo zingemwezesha kwenda shule kwa ajili ya kukamilisha mahitaji yake. Lakini tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa January Benson Kizito kwa moyo wake wenye huruma ameamua kumsaidia kijana huyu. Kwa ni jambo la pekee sana ambalo tunajivunia kama shule. Kwa hiyo kwa niaba ya taasisi, kwa niaba ya uongozi wa shule, tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa January Benson Kizito, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia katika kazi zake.
Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza hapa kuhusiana na msingi ambao tunauona hapa mbeleni. Umekwisha jengwa, lakini akisema changamoto ni simenti, mchanga pamoja na tofali pia zipo.
Ya, maombi yetu kama uongozi wa shule tunamwomba Mheshimiwa January Benson Kizito aweze kutuwezesha katika ujenzi wa hivi vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Tayari msingi ushamaliza kutengenezwa kwa nguvu za wananchi pamoja na jitihada za shule. Ombi letu kwake sasa kama uongozi wa shule, tunamwomba Mheshimiwa January Benson Kizito atusaidie namna ya kukamilisha jengo lile. Kwa mfano, kuna mahitaji ambayo yanahitajika pale. Kuna mifuko ya simenti inahitajika, lakini pia kuna pesa za fundi ambazo pia zinahitajika. Ukiangalia shule hii ina madarasa machache sana. Ukiangalia kuna vyumba kama vinne. Kwa hiyo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba unakuta kuna wanafunzi wanakaa kwenye darasa au kwenye chumba kimoja wanakaa mikondo madarasa kama mawili au matatu. Unaweza kukuta labda mkondo mmoja wanakaa darasa la kwanza, la pili, chekechea mle mle.
Ninyi ni walimu na mkaweza kuintroduce shida ya kijana huyu ni kwa sababu ya ufaulu wake, aidha mliguswa na nini haswa mpaka kuweza kuweka wazi na akaweza kujitokeza Kizito na simu mwingine?
Kulingana na namna ambavyo kijana huyu tulivyotambua historia ya maisha yake, ndio maana tuliamua kutafuta namna ya kutafuta mdhamini. Kitu ambacho cha pekee ambacho najivunia, sikutegemea kwamba hiki kitu kingetokea kwa wepesi, lakini nilipokuwa napita katika mitandao ya kijamii niliangalia Nguruka TV katika mtandao wa YouTube, nikaona namna ambavyo January Benson Kizito amekuwa akisaidia watu mbalimbali. Niliangalia namna alivyomsaidia kijana mmoja ambaye anasoma Kalenge High School pale, lakini pia niliona tena video nyingine ilionyesha namna alivyomsaidia kuna kijana mmoja anasoma Dar es Salaam pale chuo kikuu. Kwa hiyo mambo haya January Benson Kizito hajaanza leo, bali kama mtu anasema ni siasa, hapana, sio mambo ya kisiasa, kwa sababu mimi nimeona haya mambo ameyafanya tokea muda mrefu, nimekuwa nikifuatia mambo yake. Kujitoa kwake ni jambo la kawaida, sio jambo la kisiasa.
Mheshimiwa Matokeo Laurent, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Katete, unajisikiaje leo kwa ujio wa kijana huyu January Benson Kizito kuja kugusa mwananchi wako?
Ni kweli mimi kabisa nipende kumshukuru Bwana January Kizito kwa kazi hii kubwa ambayo anaendelea kuifanya juu ya huyu kijana wetu. Mimi kama mwenyekiti nina furaha kubwa sana, kwa sababu kama sio kuguswa kwa Bwana Kizito, pengine huyu mwanafunzi asingefika shule. Lakini basi ametambua kwamba ni jukumu la kila mmoja kumsaidia mtu. Kwa hiyo ninaendelea kuomba kwamba aendelee kuguswa kwa maeneo mbalimbali, licha ya hapa kwangu tu katika kijiji changu cha Katete, lakini hata maeneo mengine basi aendelee kufanya kazi hiyo.
Binafsi unamtambuaje January Benson Kizito katika nyanja mbalimbali?
January Kizito nimeanza kumsikia kwa muda mrefu, lakini akiendelea kufanya mambo yake makubwa ya kuwasaidia watu katika mahitaji mbalimbali. Moja kabisa ni kuendelea kumshukuru kwa kazi hii anayoifanya, lakini niendelee kumuomba kwamba baada ya hapa basi ikimbidi aje amuone kabisa moja kwa moja huyu mtoto aliyeweza kutoa vitu vyake kwa maana ya kumsaidia, ili amuone na atambue ni kijana wake kuanzia leo.
Na mimi naendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi zozote anazozifanya. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, aendelee kuwa na moyo wa namna hiyo hiyo. Ombi langu kwa Bwana January Kizito ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa kijiji, moja kabisa mahitaji ndani ya kijiji changu cha Katete, upungufu wa maji. Mimi ombi langu kwa Bwana January, ningependa kwa kuwa kijiji changu cha Katete kuna upungufu wa maji, basi angetupatia mashine ya kusukuma maji ili kila kitongoji kikaweza kupata maji. Lakini kama unavyoona ndugu mheshimiwa, hapa tuna msingi ambao haujajengwa, lakini tuna mapungufu ya simenti, mchanga, lakini na pesa za fundi. Tofali tunazo, mawe tunayo. Kwa hiyo tungeomba msaada kwa Bwana January Kizito alione hilo, kwa kuwa tayari fursa hii katika elimu tumeona kwamba tayari kijana ufaulu wa shule hii ni mkubwa, lakini ndani ya kijiji kwenye afya tuna mapungufu ya nyumba ya mganga. Mganga anaishi mitaani. Kwa hiyo kama itampendeza, basi tungeweza kupata nyumba ya mganga akatusaidia ndani ya kijiji chetu cha Katete. Michezo ndani ya kijiji changu, kila kitongoji kuna vijana. Upungufu wa vijana wetu, moja kabisa ni jezi, lakini pili, mipira ni hafifu ndani ya timu zangu ambazo ni za vijana wangu wa Katete ndani ya vitongoji vyote vitano. Lakini magori kama unavyoyaona pale ni ya miti. Tungelipenda kupata magoli ya vyuma lakini pamoja na nyavu ndani ya vitongoji vitano. Asante.